Wanaomwogopa Mungu anawafunulia agano. Kwa hivyo it take revelation kuelewa hii topic ya maagano. Inachukua ufunuo. He will show them. That word showing means he will reveal. Atafunua agano. Na kwa hivyo ni vizuri kuomba Mungu akufunulie siri ya agano, maana ni siri. Na unaona Mungu anaita the secret of the Lord is with them who fear him, and he will show them his covenant. Atafunua siri ya agano. Na leo nitaangazia mambo mawili very important. Moja ya kwanza ni kwamba every kingdom service is covenant bound. Kila ibada ya ufalme wa Mungu imeunganishwa na maagano. Every kingdom service, lolote limeandikwa tufanye na Mungu ni la kiagano. Na nikisema ni la kiagano, namesema hivi, agano ni deal, ni makubaliano, is a deal between two or three parties. Kwa hivyo inamaanisha kila kitu ninafanya kwa Mungu ameniuliza nifanye, si kusaidia, ninasaidia. Mungu hajaita mtu yeyote hapa amsaidie. Hiyo sio lugha ya agano. Lugha ya Mungu ni fanya hili, malipo ni yale. Usipofanya hakuna malipo. Panda, utafanya nini? Utavuna. Si hiyo ndio lugha ya maagano. Hebrew chapter 11 verse 6 inasema hivi, mtu akielewa agano hata hasukumangwi kwa kazi ya Mungu. In fact, kila ninafundisha hapa kinakuokoa na kubebelezewa kazi ya Injili. Maana Biblia inasema, but without faith it is impossible to please God. For he that cometh to God, yeyote ambaye anamujia Mungu must believe that he is, and he is the rewarder of those who diligently seek him. Yeye huwa thawabu, ana malipo. Hey. Na mimi ninajua God is the best payer. Mungu ndiye anayelipa vizuri kuliko wote. Sema amen. So na njia ingine hatujakuja kusaidia pastor kazi. Si kumsaidia. Unajua kuna watu wanafikiri wanakusaidia. Si kukusaidia, wanakusaidia. As you serve God, we serve with you for a reward. Everybody shall be rewarded. Na ninakumbuka kuna wakati nilikuwa nasikiza Apostle Kimani William John akihubiri siku za zamani kidogo. Akasema hivi, ati siku moja akiwa kwa madhabahu hivyo nimesimama, ati akaingia kwa maono, akaona mkate umeshuka kutoka mbinguni na ule mkate ukakuja kwa madhabahu. Alafu anasema ulipofika hapa haukuanguka chini, ati ulipofika hapa ukatawanyika vipande vipande ukielekea kwa washirika. Mungu akasema ile kazi wamefanya for the last few years, kanisa hili nimeleta reward yao, na kila mmoja anapokea kipande kulingana na kazi yake. Hey, kuna mahali inafika Mungu anakupatia nafasi ya kufanya kazi. Hata ukiingia kanisa kama hili, Mungu hata kuja tu amekuinua, atakungojea kwanza ufanye kazi. Lakini siku ya malipo, Biblia inaita the payday. Hiyo siku ikifika ya malipo, malipo kila mtu analipwa kulingana na kazi yake. Kwa hivyo hakuna jambo la bure, hakuna kusaidia. Na kuna jamaa mmoja, sijui kama angekuwa Kenya tungemuita kabila gani, anaitwa Petro. Kwenye Matthew 19 verse 26, Petro aliuliza Yesu swali ngumu, akamwambia, kama mimi pamoja na wanafunzi wengine hapa tuliacha kila kitu, tuliacha wake zetu. Look at them and said, with men it is possible. Can you go the next verse? So Petro alikuwa ameuliza swali gumu. Peter answered and said, see, we have left all and followed you. Therefore, what shall we have? Ni nini tutapata? Ama tunafuata bure? Unajua kama huyo, sijui kama angekuwa Kenya mungemuita kabila gani? Hawezi fanya kazi bure. Nani huyo? Ni Mutaita ama ni Mkamba? Mugiriama? Ati ni Wagiriama? Ni Wagiriama hao? Te Kikuyu, wewe wachana na Kikuyu.
Mnaoneanga Kikuyu sana nyinyi. Huyo. Mnafikiri Peter angekuwa Kenya angekuwa nini? Ati anasema mimi sifanyi kazi bure, tafadhali. Pesa kwanza unanilipa nini? Weka hapa malipo. Tuongee nini utanilipa, alafu sasa tuendelee na kazi. Huyo Petro, usicheze na Petro. Na by the way, kwa ufalme wa Mungu hakuna kitu bure. Daudi alikuwa kijana mdogo, lakini alisema niambiwe kile nitapewa nikiua Goliath. Ndio aliposikia malipo akasema ninatokea na anointing yangu. Hapa hakuna kazi bure. Haleluya. Kwa ufalme wa Mungu, ambia jirani hakuna kitu bure kwa nyumba ya Mungu. Naona hutaki kuongea naye, mwambie hausaidii pastor, hausaidii Mungu, mwambie unafanya kazi kwa ajili ya malipo. Haleluya. Na Mungu analipa vizuri. Haleluya. Yesu akaambia Petro, the next verse, akamwambia yeyote aliyeacha hizi kwa ajili ya ufalme wangu, sikiza, yeyote aliyeacha kila kitu ndio anifuate. La kwanza, the Bible says, I assure you that when the Son of Man come, sit upon the glorious throne in the kingdom, you who have been my followers, nyinyi mnaonifuata, you will sit on the 12 thrones. Ninapokamata ufalme na nyinyi ndio mtaketishwa kwa viti vya ufalme. Akaendelea the next verse, akasema hivi, and everyone who has given up houses, aliyeacha nyumba akaacha brothers, sisters, father, mother, children, property for my sake, will receive 100 times as much as in return. Kile aliacha atarudishiwa mara ngapi? 100. Na baadaye, hiyo ni ya duniani, baadaye mbinguni atapewa nini? Uzima wa milele. Sema amen. Nilipokuwa ninaanza huduma nikiwa kijana mdogo sana, na kuna mzee alinihurumia. Mimi nilipenda kufanya evangelism, nilikuwa na Bible ya black, ka Bible tu kadogo, nilikuwa naenda kwa mitaa, hata ningeenda mahali nisimame, nikute watu wanauza sokoni, niwaambie Bwana asifiwe, Mungu amenituma hapa, dakika moja mnisikize, ninaanza kuhubiri. Na nilikuwa nabeba hiyo Bible yangu. So mzee mmoja akaniangalia akasema, aka kijana akatakuwa maskini, kataharibiwa na hii Bible na kuhubiri. Kwa hivyo akanipigia simu akaniambia nataka tukutane mahali fulani. Akaniambia nataka nikuketishe mwanangu. Unaona hii kitu unaita Bible hii nyeusi itakuharibu. Kijana, nimesikia unaonekana mitaa mitaa ukihubiri. Nimesikia unaonekana mpaka kwa matatu ukihubiria watu. Nikangojea aongee akamaliza. Nikamwambia baba, nakuheshimu kwa miaka na kwa ushauri, walakini nipatie miaka 10 ya kutembea na hii kitu, na wewe ujipatie miaka 10 kwa kazi yako. Mimi nitakukumbusha, maana utakuwa umesahau miaka 10 vile mambo itakuwa imefanyika. Na nikamwambia wacha saa hii ndio umeniweka moto, hivyo umekuja kuniambia ndio nitahubiri zaidi, na si kupoteza muda. Kuna malipo ya kile ninafanya, na wewe sio utanilipa. Mwajiri wangu ni Mungu wangu. Haleluya. Mzee akasahau na tukaendelea na maisha. Miaka 10 nikamtafuta. Nikamwambia baba, nimekuja kwa sababu nilikuahidi miaka 10 nitakutafuta. Saa hiyo nimerudi kwake, alinikuta nikiwa kwa, aliniacha nikitembea tembea mguu. Nilirudi kwake na gari, yeye hana. Nikamwambia juzi nimetoka South Africa. Nilikuwa nimegojewa kule na heshima kuhubiri. Na nikamwambia nikapitia Botswana. Nilikuwa nimetoka Ethiopia. Nikamhesabia mataifa ile nimetembea kwa miaka 10. Nikamwambia wewe umeenda wapi? Uliona hii kitu kama si kitu, nikaishika. Yule mzee akaniambia hata siwezi ongea, naomba msamaha kwa maneno niliyoongea, sikujua, hakuelewa. Kuna watu wanafikiri kutumikia Bwana ni bure. Waambieni sio bure. Waambie watupatie muda. Nasema watupatie tu siku, itajulikana. You see, the Bible says in the book of Malachi chapter 3 verse 17. I love verse 18. NIV version is my version in that verse. The Malachi chapter 3 verse 18, Biblia inasema verse number 18, verse 18. Do you own that is it? And you will again see what? The distinction between the righteous and the wicked, between those who serve God and those who don't.
Mtafika mahali muone utofauti kati ya wale wanaotumikia Mungu na wale wasiomtumikia. Haleluya. Kutakuwa na utofauti. Hata watoto wetu hawatafanana. Mwisho wetu hautafanana. Praise the name of Jesus. Nasema kutakuwa na utofauti. Na kuombea neema ya kutumikia Bwana, na usiondolewe na mtu yeyote, na usiambiwe na mtu stories. Simamia neno la Bwana. Wanaweza kukudhihaki kwa muda, lakini hapa mbele Mungu wa hii madhabahu atashukisha mkate wetu. Nasema na kila mtu atatembea na kipande chake, kila mtu atafurahia kipande chake, na kazi tunayoifanya katika Bwana sio bure. Haleluya! Nikianza kuhubiri hivi nasikiaga kuhubiri karibu ni pae ya kwamba sio bure kuja Kilifi. Haleluya! Hivyo nimekuja from Thursday. Ninaporudi malipo hata sio yenu. Malipo by the way hata sio ya mchungaji aliyenituma hapa, kuna kitu ananiwekea. Hey! Nasema kuna kitu ananiwekea. Anaweza sema aongezewe miaka afike 100 kwa ajili ya kunitumikia, maana yeye ndiye mwenye miaka, ndiye mwenye majuma, ndiye mwenye masiku, ndiye mwenye ufalme. Anaweza nipatia yeyote inayompendeza. Praise the name of Jesus. Look at the book of 1 Corinthians 15 verse 58. Biblia inasema 1 Corinthians 15 and verse number 58. Look at this. The Bible says verse 58. Nisomee kama unaweza. Therefore, my dear brothers and sisters, stand firm. Let nothing move you. Always give yourself fully to the work of the Lord. Hallelujah. Because you know your labor in the Lord, it is not in vain. Hapa hakuna kitu bure. Hallelujah. It is not in vain. Ibada katika Bwana sio bure. Na I charge the church of the Kingdom Embassy, continue serving the Lord. Nimefurahia kusikia open air ya wadada. Wadada hakuna hata mmoja anafaa kukosa. Twende pale tuimbe wimbo. Na wazee nanyi msiachwe nyuma, muachilie wazee pale nje. Songeni pale pamoja na wao. Tunakamata mji kwa ajili ya Yesu. Tutakapokuwa tunarudi ndani, hiyo kazi tumefanya can never be in vain. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Nikisoma hii maandiko ninajua kazi yangu katika Bwana. Mikesha, makrusade, open air, revival meetings, ma conferences, popote nimeenda, kila mahali nimesonga, nikihubiri, nikifanya kazi ya Bwana, it is not in vain. Na kuna watu wengine Mungu akianza kunilipa wanaanza kuongea. Ya, wanaanza kusema ni shetani amenipa. Mimi situmikii shetani. Sasa pastor wenu anatumikia shetani? Mtu ambaye anafanya mikesha hapa, nimesikia akitangaza Jabok Night, hata namfuatanga akiombesha hapa usiku Jabok Night kwa simu kwa Facebook. Naona mzee anafanya kazi, alafu akianza kuinuka watu wengine wanaanza kuongea. Waambie wanyamaze, hata bado hajalipwa, atalipwa huyu mzee. Na usiache baba, zile makrusedi naona ukifanya. Juzi niliona hii mwaka ulianza na makrusedi. Tunakuombea neema, usiache baba. Mwambieni asiache, mwambie aendelee, mwambie songa mbele, mwambie tuko nyuma yako. Si mwambie mnamuitaga nani? Reverend Apostle nani? Apostle Haron Mwalema. Mwambie baba endelea, usinyamazishwe. Hey, tuko nyuma yako. Na yule haongei, dada yule haongei. Mwambie tuko nyuma yako. Mwambie hautazimwa, tuko hapa. Wewe ni baba yetu. Ambieni mama yetu usichoke mami, malipo ipo, tuko nyuma yako. Na unapopokea malipo, hata sisi tunapokea, maana hatukusaidii, tunafanya kazi pamoja na wewe, tuko kwa shamba pamoja na wewe. Ukishika jembe, wengine tuko na upanga, wengine wakiwa na upanga, wengine tuko na wheelbarrow, wengine wakiwa na wheelbarrow, wengine tumebeba mawe. Jengo linajengwa, nasema jengo linajengwa. Wengine tunachimba mitaro, wengine tunaweka mawe, wengine tunabeba mchanga, wengine tunabeba kokoto, wengine tunaweka chuma. Jengo linajengwa. Wengine ni maaskari, pepo ijaribu kuingia, tuinyamazishe. Hey! Nasema kila moja tuko kwa shamba, tuko kazini, Usinionee wivu, maana inalipwa kulingana na kazi, na kila mmoja ana malipo yake. Sema haleluya. Naomba uketi dakika moja. Praise the name of Jesus. Chochote Mungu amesema kifanywe hapa, chochote kile. By the way, mimi hata naweza kuuliza utaje lolote Mungu amesema tufanye. Kwa Biblia ni kuonyesha malipo ya hiyo ilisemwa. Lolote lile, lolote limesemwa tufanye hapa, si la bure. Kila kitu Mungu alisema kifanyike inaitwa covenant bound. Ni deal. Na wale mnafanya kazi corporate world, ala wale umeajiriwa na serikali ama umeajiriwa na kampuni fulani, kabla hujaajiriwa unapewa barua ile tunaitaga the confirmation letter. Si ni kweli? Na ile confirmation letter inapokuja inasemanga nini? Inasemanga you have been confirmed and these are your duties and this is what is expected of you. Inaandikwa masaa mpaka ya kuingia kazi, si saa zile unataka. Utakuwa unaingia kazi saa 1:45 na unafaa kutoka saa 11 kamili. Lunch time ni saa hii, si ukiamuka tu unaenda kutafuta maembe kule kwa barabara. Kaa kwa ofisi, hii ndio kazi yako. Unatarajiwa kufanya wajibu huu na huu na huu. Sikiza, unapoingia kwa hii kampuni, malipo ni haya, allowances zako ni hii, house allowance, traveling allowance. Hizi ndio vitu zile kampuni itakupatia. Kwa mwaka kuna annual leave. Hii ndio wakati utapewa siku 14, wengine utapewa siku 20. Kwa kila mwaka una siku 20. Makubaliano haiko baadaye, iko kabla kazi ianze. Na unapofanya kazi, motivation moja ni malipo. Amen. So kitu moja inafanya niamke. By the way, do you know why mimi nafika kanisani mapema? Miaka yangu yote sijataka jua liwake kama sijafika kanisani. Tabia yangu ninaweza kuamka hata kama ni Sunday niamke saa 9. Sirudi tena kwa kitanda. Hapana. Najitayarisha, naweza navaa maguo by saa 10 nachomoka. Na sikuji kwa sababu watu wanakuja. Hawa sio wa, I'm not responsible kwao. Kwanza niko responsible kwa mwenye alinituma. Hallelujah. Sitaki jua, maana najiuliza kama ni kampuni ya mkubwa hapa duniani ningeingia saa hizo. Na sitaki Mungu mwenye ako na malipo yangu ya huduma hii akasirike na huduma yangu. Kwa hivyo nafanya kazi vizuri. Miaka yangu ya kuhubiri sijasukumiwa. Miaka yangu ya hata wakati sijakuwa mchungaji. Nilipofika kuondoka nilikuwa naenda huduma, Mungu akaninenea hata sikuwa natarajia. Nikaambia mchungaji wangu ambaye ameendelea miaka mingi, nikamwambia na Mungu ameninenea niende maeneo fulani nikafanya kazi yake. Akaniambia wewe huwezi enda. Ai, wewe hatuwezi kukuachilia. Kanisa hii hatuna mtu mwingine kama wewe. Nikamwambia baba, hata sina haraka, niombee, wewe ni baba yangu. Mungu atakunenea kile ananena, maana nafaa kukunenea. Kukaakaa, Mungu akamnenea, akamwambia I've sent my servant. Lakini siku ile mchungaji wangu alikuwa ananifungua na ninaenda kuhubiri, niliona ameanza kulia. Akalia machozi, akaniambia sijawahi kuwa na mwana kama huyu. Sijawahi kuwa na mtoto anajituma kama wewe. Ulipita wazee wa miaka, ulifanya mambo, ulinituliza. Mimi ningefika kanisa, sijawahi fika kanisa at 6 imefika sijaingia. Asubuhi kukiwa na giza. Yes, kukiwa na giza. Mchungaji, hapo ndio naingia, naangalia Sunday school. Nilikuwa kila all over, nilikuwa nacheza hizi vyombo na set hii microphone. Pastor akifika, si yeye ana set microphone, naenda nachukua microphone yake na iset na inakaa vizuri, kila kitu iko stable. Mchungaji wangu awe na time nzuri. Siku ya kuondoka akalia, akasema, mwanangu, Mungu awe nawe, maana umekuwa mtoto wa baraka hapa. Hey! Haleluya. Nilikuwa nataka malipo haya. Na kuna neno Mungu alinipatia hiyo miaka nikiwa kijana tu mdogo. Akanipatia neno la John 12 verse 26. John 12 verse 26. Akaanza kunifundisha malipo ya maagano, agano la madhabahu. Yesu akasema, whoever serves me must follow me, and where I am, my servant also will be there. My Father will honor who? Please read with me. My Father will honor who?
The one who serves me. Hata taifa iko hivyo. Watu wangapi wako na bendera ya Kenya? Bendera inaongea heshima. Watu wangapi wako na bendera ya Kenya? Si mnajua constitution yetu vizuri? Mtu wa kwanza ako na bendera ya Kenya, president. Mtu wa pili, sasa mtajulia wapi wewe? Mtu wa pili bendera ya Kenya. Mtu wa pili deputy president. Mtu wa tatu chief justice. Mtu wa nne the speaker of the National Assembly, the speaker of the Senate. Haya, mtu wa hao ni watu wawili. Mtu wa ngapi? Wa sita, Attorney General. Haya, mtu wa saba, kwani hamjui watu wale wana bendera zetu? Yeah? Cabinet of the States. Yeah, wale ma cabinet secretaries. Wote si wako na bendera? Nani mwingine? Kuna mtu tumeacha? Hii Kenya. Governor yenu wako na bendera ya Kenya? Ah, ako na ya county. Yes. Yeah? Si ako na ya county. Yeah, ako na ya county. Heshima ya Kenya iko na watu wangapi? Wao wanabeberusha bendera ya taifa, ndio wako na heshima ya taifa. Kama hujawahi kujua. Ukikutana na gari iko na bendera hivi, wachache wamebeba heshima ya hii taifa. Nao ni watumishi wa kwanza wa taifa. Vitu nyingi zinapita huku wapi kwa watu, ni wao wanaketi kupanga cabinet secretary, kupanga department za taifa. Nayo heshima. Yule mtu halali vile unalala, wewe unalala vizuri. Wale watu kichwa yao haiwezi lala vizuri, maana taifa limewalalia hapa. Nayo heshima ya taifa iko juu yao. Si Mungu akufanye mmoja atakayebeberusha bendera ya ufalme. Look at your amen. Naomba katika jina la Yesu, Bwana akufanye mmoja atakayebeberusha bendera ya taifa lake, bendera ya ufalme wake. Nimfanye mmoja, siombe hilo hata hujaiomba hivyo. Nifanye mmoja atakayebeberusha bendera ya heshima ya ufalme kwa ajili ya utumishi Bwana. Nifanye mmoja atakayebeberusha bendera ya ufalme wako. Heshima ya Mungu ni ya watumishi wake. Heshima ya kwanza ni ya mtumishi wa Bwana. Haleluya! Kwa hivyo nikija hapa niseme kuna watu mngetaka heshima ya Mungu, njooni niwaombee. Kulingana na roho, niko off kiroho. Heshima ya ufalme si ya kuombewa. It is acquired through service. Huwezi kusema wacha nikuombee, heshima ya Mungu itakuja juu yako. I'm off in the spirit. Niko off, ninasema vitu zenye haziko biblical. Heshima ya ufalme si ya kuwekewa mkono. Heshima ya ufalme ni kutumika. Unapotumika, heshima inazidi kuongezeka. Sema amen. Every kingdom service is covenant bound. Kila kitu utafanya hapa kina malipo yake. Sio kusaidia, tunasaidia. Hallelujah. Look at this power of scripture. Nataka kuweka hiyo nguvu, maana washirika wengi wamepoteza baraka wakifikiri tunasukuma pastor. Ni pastor tunasaidia. We serve God through his servants and through the church. Tunatumikiaga Mungu kupitia watumishi wa Mungu, maono waliowekewa na Mungu na madhabahu tuliowekewa. Ibada kama hizo umesikia, sasa tunaenda program ya kanisa, open air ya kanisa, ni nafasi tumepewa ya kutumika. Hizo zote ni nafasi zimetolewa. Sasa tunatumikia Mungu kupitia hizo. Look at this power of scripture in the book of Job 36 verse 11. Ningeomba usome na mimi Job 36 and verse number 11. The Bible says, Job 36 and verse number 11. Job 36 verse 11. The Bible says, if you obey and serve him, mukitii na mumtumikie Mungu, what will happen to you? Hebu soma pamoja nami baraka ya kutumikia Bwana hapa. What will happen? They will spend the rest of their days in what? Tell your neighbor, I can never be poor. I know the key to prosperity is serving God. At the rest of your days, you shall spend in what? Prosperity. And your days in your years in contentment. Contentment. Ya kwamba mkitumikia Mungu, miaka siku zile zimebakia duniani, utaishi kwa prosperity, kwa kunawiri.
Then what do we want? We just need to serve God. Tunafaa kumtumikia Bwana. Praise the name of Jesus. I'm remembering the cry of God in the book of Exodus. Wakati Mungu aliona watu wake wamefungwa kule Misri na wakati wamefinyiliwa na Farao, Mungu alisemaje? Nimesikia kilio cha watu wangu na nimeshuka niwafungue wakanitumikie, that they may go and serve me. Hey, that they may go and serve me. Yaani Mungu alikuwa anasema jitihada ile yote ninafanya ya kuwafungua, niko na lengo moja. I want them to go and serve me. Naomba Mungu akufungue umtumikie. Mungu akubariki na utajiri wa kumtumikia. Look at your amen. Anasema Mungu akupe mali, akupe afya, akupe miaka mingi, lakini lengo ni ngapi? Ni moja, umtumikie. Pokea amani, pokea kibali, pokea mali, pokea utajiri katika jina la Yesu. Praise the name of Jesus. God said, I want them to go and serve me. Nataka waende wanitumikie. Nafungua kila mshirika wa hii madhabahu, pokea neema. Najua Mungu ataanza kuwainua. Kuna kiwango naona kinaanza kuinuka, lakini lengo la Mungu ni moja, that we may serve better, that we may serve him. Malengo ya Mungu ni tumtumikie. Pokea neema ya utumishi, pokea nguvu ya utumishi, pokea mali ya kutumikia Bwana, pokea afya umtumikie. Praise the name of Jesus. The Bible says, if they shall obey and serve, they shall spend their days in prosperity. Watafanikiwa. Niliposoma vitu kama hizi, nilijua umaskini bye bye. Umaskini kwa heri. Hii neno haliwezi vunjika ya kwamba they shall spend their days in prosperity. Then the Bible says, if they shall not obey, verse 12 of Job 36, if they shall not obey, kama hawatatii na kama hawatanitumikia, nini itafanyika kwao? The Bible says, but if they do not listen, they will perish by the sword and they shall die without knowledge. Kama hawatanitumikia na hawatasikia, wataharibiwa na upanga na watakufa bila maarifa. Mungu ametuletea neema tuelewe utumishi ni maagano. Utumishi ni nini? Ni maagano. Fanya hili na mimi nitafanya hili, tenda hili na mimi nitafanya hili, na kila kitu imefunganishwa na agano. Hebu nisomee hii scripture ya Exodus, tusome na wewe. Biblia inasema hivi, Exodus 23 verse 25. Exodus 23 verse 25. Exodus 23 verse 25. Can you read from the screen if you can see it? And you shall serve the Lord your God. What shall he do? He shall bless your bread. He shall bless your water. He will take away what? Sickness from among you or in the midst of you. Ati utatumikia Mungu, yani kutumikia tu Mungu, na nini itafanyika? Mkate utabarikiwa, maji itabarikiwa. Then Biblia inasema Mungu ataondoa magonjwa katikati yenu. Hey, naomba Mungu aondoe magonjwa katikati ya familia yako. Nasema hautalipa kodi kwa magonjwa. Pesa yako ni ya utumishi. Kansa haitakuja kwenu kuwahangaisha. We sema tu amen, maana utumishi unaongea. Hata kuna mshirika wangu amekuwa mgonjwa. Yule mshirika wangu alipatwa tu na magonjwa ghafla. Na shetani hii dunia nafikiri kuna magonjwa mengi anaweza letea watu. All of a sudden mwili yake imekataa kuabsorb protein. Imekataa protein. Inaweza absorb vitu zingine lakini protein ikakataa mwili. Ati system yake imekataa kuchukua protein. Kwa hivyo mtoto, na ni kijana tu mdogo, akaanza kupata. Mtu akikosa protein, si mlisoma anakosa nini? Anapata ugonjwa gani? Kwani hakuna madaktari huko? Lack of protein inaleta ugonjwa gani? Kwashiorkor. Yes. Haya, kijana yule akaanza tumbo kuwa kubwa, mikono ikaanza kurefuka hivi. Hey. Nikaenda nikaongea na daktari, daktari akaniambia unless Mungu aintervene, ikikataa hii ndio umeona mikono imeanza kurefuka, tumbo imeanza kuwa kubwa, kwashiorkor imekuja, na ni mwili ilikataa kuabsorb protein. Ninakumbuka neno moja tu niliomba, Niliomba na hili neno, kamwekea mkono, nikasema magonjwa inaweza fika, lakini neno lako linasema tukikutumikia utaondoa magonjwa katikati yetu. Sasa hii ugonjwa imekujia mtu anatumika kwa madhabahu, Bwana uiondoe. Tulienda wiki moja, hakuna matibabu. Daktari akasema ni kama mwili imeanza kupokea tena protein, ni kama imejiponya tu. Na mtoto akapona, kijana akapona. Today he is serving God with us. Naomba Mungu aondoe magonjwa kwenu, aondoe magonjwa kwa nyumba yako katika jina la Yesu. Praise the name of, yani kutumikia Mungu, anasema nitaondoa magonjwa. Hey, naomba Mungu aondoe magonjwa kwa hii madhabahu katika jina la Yesu. Look at this, the next verse, Biblia inasema kwa kutumika peke yake, verse 26, Biblia inasema verse 26, hapata kuwa na mwenye kuharibu miba. Hakuna uharibifu wa miba. Hatutapokea hata maono zikatiwe katikati. Haleluya. Hatutaanza kitu kiharibikie katikati. Then the Bible says, wala aliyetasa katika nchi yako na hesabu ya siku zako nitaitimiza. No premature death. Watumishi wa Mungu, Mungu atawaweka hai. Nasema hautakufa haraka. Jishikie ibada ya Mungu na wewe utakaa duniani. Praise the name of Jesus. Yaani hii ni agano la kutumikia Bwana just by serving, kwa kutumikia Mungu peke yake. Na ninaomba katika jina la Yesu, baraka hizi mtazisikia kanisa hili za kutumikia Bwana. Kila mmoja amekuja hapa, usikuwe tu mtu wa kuzidikisha wengine, tumikia Bwana. Hallelujah. Now let me go higher on this. Kwa maana ikifika ni maagano, kila utumishi utakugharimu. Ambia jirani, kila utumishi una gharama. Every service is sacrificial. Kila ibada itakugharimu. Kutumikia Mungu kutakugharimu. Nimesikia maono ya mtumishi wa Mungu akiongea mambo ya kufanya tent. Tent meeting, they are expensive. Yes. Sasa kama kutembeza tent meeting, Mungu anaweza kuambia nipelekee hii tent mpaka Kisumu. It's not an easy job. It is a sacrifice. Hata kuifanya hapa Kilifi, tufanye tent meeting kubwa, itatugharimu in terms of millions. Kwa hivyo utumishi una gharama. Utumishi una gharama. That is why maagano ni gharama. Na kama kuna mahali shetani hataki uende, na anajua hakuna maagano yenye haina gharama, huwa anazuia mtu kuingia kwa gharama. Huwa anataka utumikie Mungu kwa wepesi, lakini maagano ya Mungu ina gharama. Na hata kama utasahau na kila kitu Apostle Murimi alifundisha, usisahau na Psalm 50 verse 5. In English the Bible says, gather my saints together unto me, nikusanyishie watakatifu wangu. Nipatie King James Version. Those who have made a covenant with me by what? By sacrifice. Kila ibada ina gharama yake. Na ndio wakati Musa alikuwa anaondoka Egypt na watu, Farao amekubali. Mungu amesema aje? Let them go that they may serve me. Let them go that they may serve me. Sasa Farao naye anataka kuharibu ibada. Akasema nimekubali muondoke, muondoke. Hata nimekubali sasa uchukue wamama na uchukue watoto na wanaume, endeni. Musa akasema ni sawa, lakini hatuendi. Maana tunaenda kutumikia Bwana. Hatutaondoka empty handed. Hata kama umekubali tutumikie, twende, hatuendi. Ya kwanza alikataa waende na wamama na watoto, akasema wanaume endeni. Ya pili akasema basi nimekubali, chukua wamama na watoto, endeni wote, lakini msichukue kitu hapa. Musa akamwambia hata kama tutakaa mwaka ingine moja, tutatulia mpaka tuondoke na mali yetu, maana kule tunaenda kutumikia Mungu. God is God of covenant, na Mungu ni Mungu wa dhabihu, na hatuendi kutumika mikono mitupu. Inua mkono nikuombee katika jina la Yesu, maana wengine ni kama hiyo vita ndio mnapigana. Tutumikie Bwana mikono mitupu. Sema nakataa kutumikia Bwana mikono mitupu katika jina la Yesu. Nasema mali yangu ya kutumikia Bwana sitaachia maadui. Nasema sitaachia maadui kwa jina la Yesu. Utajiri wangu, fedha zangu, Mali yangu, I make a demand, naweka madai katika roho. Sitatumikia Bwana mikono mitupu. Katika nyumba ya Mungu nitaleta utajiri wangu, nitakuwa mtu wa gharama, nitakuwa wa maagano katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Hata kutengeneza hii uniform ya kwaya si ni gharama? Tunatumikia Bwana na pesa zetu. Hata kukuja ibada ukiwa smart si bado ni gharama? Hey, hiyo mawazo ya kwamba tutatumikia Mungu bila fedha ni idea baya. Naombea kanisa hii, Mungu atuinulie watu wanaolingana na maono ya madhabahu. Nasema matajiri wanaolingana na maono ya madhabahu, givers wanaolingana na maono ya madhabahu, watu wa maagano. Praise the name of Jesus. Na ndio wakati Yesu alikuwa anaenda msalabani, alikasirikia Petro, akamwambia Petro akamwambia hautasulubishwa, hautasulubishwa. Akasema mtu ajaribu kukushika nitamshughulikia. Yesu alimwangalia akamwambia Petro, go behind me Satan, you are a devil. Unakataa niende kwa msalaba, na hii msalaba ndio itaokoa dunia yote. Na kuna watu wengine walikuja kanisani hawana shida kuingia, shetani hana shida na hiyo, ana shida na wakianza kutoa, wakianza kujitolea, anawaambia usitoe, usitoe fungu la 10. Anazuiwa msalaba, chochote kitagharimu kanisa, madhabahu, anazuiwa kuingia. Atumikie Mungu mikono mitupu. Mungu ni Mungu wa madhabahu, Mungu ni Mungu wa gharama. Praise the name of Jesus. Na Mungu ni Mungu wa dhabihu, sacrifices. Na kila ibada tutafanya, ni watu hawajui sacrifice si tu kutoa 3,000 ama 5,000 ati hiyo ndio sacrifice. Nisikize, sacrifice ni zaidi. Wakati mwingine Mungu atawapatia pesa, aone nimewapatia milioni 5, adimadi umfanyie crusade kubwa, itakula hiyo pesa yote, ndio gharama hiyo. Haleluya. Wakati mwingine ni kama hivyo unaongea mambo ya screen, kwani itakula pesa ngapi? Tunazirudishanga huku dhabihu, maana Mungu wetu ni wa dhabihu. Haleluya. Na kuna vitu ukianza kufanya gharama inakuwa juu zaidi. Unafanya mikutano inakugharimu pesa, inakugharimu mali, inakugharimu utajiri. Mimi ni mtu anafanya makrusade, na wakati mwingine nimefanya crusade, jamani, ninatumia millions of money. Nafanya crusade zinatumia pesa, lakini nami sitaki kufanya vitu za kawaida. Daudi alisema kitu hainigharimu sipatii Mungu wangu. Mungu wangu namuelewa, ni Mungu wa maagano, ni Mungu wa dhabihu. Praise the name of Jesus. Nasema wewe hutazuiliwa kwenda kwa gharama, hautazuiliwa kujitolea, na kila roho ilikuwa imesimama mbele zako kukuzuia kuingia kwa gharama ya madhabahu, we command it to go behind you. Kila roho inakuzuia kutoa fungu la 10, hatutaispare siku ya leo. We say we command you, go behind us, go behind this altar, ondoka kwa hii madhabahu. Roho inayozuia watu kujitolea, watu hata Mungu anataka kuwainua kifedha, lakini mioyo yao imefungwa. Yaani Mungu unaweza kuamua kufungua moyo hivi, akufanye channel ya kufadi kazi yake, akufanye channel ya kusimama na madhabahu yake. Praise the name of Jesus. Nakumbuka mchungaji mmoja ako kule Nairobi City, ile nyumba amekodisha pale City. Hata sisi tuko na madhabahu Nairobi City, na kukaa kanisa Nairobi City ni gharama kubwa. Usicheze na kanisa liko City ya Nairobi, hapo ndani gharama ni kubwa. So yule pastor akachoka pale, wanalipa 1.5 per month, kila mwezi 1.5 rent peke yake, na akaamua kuhamisha kanisa lile. Alipoamua kulihamisha, akasema Mungu, mimi sitahubiri City tena, wacha niende estate. Na akaamua kulihamisha. Lakini alipokuwa analihamisha, Mungu akamwambia sijakubali madhabahu yangu ihame City kwa sababu ya pesa. Akasema nitakuletea mtu ambaye ni wa gharama kwa madhabahu na mtu wa maagano. Hey. Kwa hivyo utulize City. Mungu alimtafutia tu mzee mmoja Sunday, akasoma akafurahi. Hey, mwisho wa mwezi ukafika, wakienda kuangalia kwa tithe wakakuta kuna check ya 1.5. 1.5. Hey, ikawekwa kwa account, hawakujua ni ya nani. Mwezi ujao cheki ya 1.5. Hii cheki inatoka wapi? Wakataka kujua, wakajua ni mzee fulani anatoa hiyo check every month. Yule mzee akasema Mungu alinizungumzia, Kaniambia nihamie hii madhabahu, nikuwe naleta fungu hapa, nisimamie gharama za madhabahu. Mtu mmoja naomba ainuke kwa ibada hii, huyo mtu mmoja. Are you ready Mungu kukutumia? Are you sure? Are you sure Mungu akikuamurisha akupatie utajiri na wewe ukuwe channel ya madhabahu yake, utaaminika? Are you sure? Are you sure wewe ni wale Mungu anasema wale waliofanya agano na mimi kwa agano, si kwa maneno. Si Mungu ainue mmoja hapa, mtu wa gharama, bilionea. Siku zetu tunahitaji billionaires in the church, watu ambao watafanya biashara, wafunguliwe biashara za kitaifa, biashara za mataifa. Wale walio na hiyo neema, pokeeni kibali. Wale wanasema nitasimama na kanisa la Bwana, nitasimama na kazi ya Mungu, haitaibika. Hatutakuwa wengi hivi ati kanisa lijae tuweke balcony zijae, lakini ukiangalia sadaka unaihurumia. In fact, nimesimama hapa, nilikuwa napokea sadaka zetu na nikalilia hii kanisa, nikasema hii kanisa la mtumishi wa Bwana, kama hivi ndivyo wanatoaga sadaka, haki Mungu uhurumie mchungaji. Niliangalia sadaka zile, nimechukua service ya kwanza, natagia nikuje hapa kamia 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 ka 50 ka 50 ka 50 hapa. Wale mlitoa sadaka, inua mkono ya kwanza, service ya kwanza, si mlikuwa wengi? Inua. Amen, asante. Wale walitoa 1000, inua mkono. 1 2 3 4. Only 4 people. Wale walitoa 500, inua mkono. 1, pastor wetu mgeni, 2. Only 2 people. Nataka kuleta wewe, usilale sai, mwambie huyu aamke asikize hii, maana ndio wanapigiwa wasisikize. Wakae kanisani maskini, fukara, tumekataa hilo. Mchungaji, watu wawili 500, watu wanne 1000. Baba, hata 200 niliona kama watu watano hivi. Inua mkono 200, 200, na usidanganya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 people, 10. 10 people, 200. That is 2000. The rest ni 150, 150. Kuna siri haipo. Kuna kitu imetingizwa. Kuna kitu imeondolewa kwetu. Na kile kimeondolewa ni ile roho ya Farao. Waende hata kanisani, sina shida na wao. Hata wajae, wajae. Hata wajae mpaka nje. Hata wawekewe balcony watajaa. Walakini wataenda mikono mitupu. Mioyo yao, wengine si kukosa, ni hekima fulani hamna. Maana wengine mko na magari imejaa mafuta. Wengine mko na nyumba za maduka mnalipa. Yes. Lakini hamjui Mungu wetu ni Mungu wa agano. Kanisani tu ndio mtu anachukua 200, lakini jana alikuwa salon akatengenezwa nywele ya 3000. Mimi nimewahi kuta siku moja niliitisha 1000 moja kanisani. Nikasema tuko na dharura, uhitaji. Naomba 1000 tu, mtu anisaidie 1000. Watu wanakataa. Wakakataa kabisa, wamefunga mioyo. Nikatoka hapo nikaenda Westland. Afternoon saa 10, hata sijui, nikaingia tu mahali watu wanakula pizza, nikafikiri ninunulie watoto wangu ka pizza. Kwenda kununua nikakuta washirika wangu wameketi pale wanararua mapiza. Wakaniambia, mchungaji njoo ukule. Nikamwambia sitaki. Sitaki. Mchungaji, wacha nikununulie upelekee watoto. Nikamwambia sitaki. Nitajinunulia. Yeah. Kanisani unajaribu 1000, 1000, hakuna, wamefunga mioyo. Wacha utoke hapo kanisani. Kule nje ni happy maisha, they can spend anything. Wakifika hapa wamefungwa vifungo. Wamefungwa vifungo. Hey! Madhabahu haiwezi kuwalinda, maana hawana agano la madhabahu. Wamefunga mioyo. Watoto wanasomesha mashule gani? Watoto hawa, unaona hawa wako matoto ma private schools. What private schools? Should I continue? Naona hamtaki niendelee. Niendelee, wale wanasema niendelee, wainue mkono niendelee. Watoto wako private schools.
Ikifika mwisho wa mwezi tunafungua January, shule inamuitisha 30,000 ya mtoto mmoja, ile ingine inamuitisha 40,000. Hana shida kutoa hiyo, alipe, atalipa. Insurance ya mwaka ya gari imefika kurenewiwa ni 70,000. Hiyo hana shida, atalipa yote. Ukija kwa madhabahu umuulize insurance ya madhabahu umetoa nini? Hana chochote. Mwaka unaanza, Mungu akaambia Waisraeli, mwaka ukianza mnifanyie ibada tarehe 1 mwezi wa kwanza, na katika ile ibada mtoe dhabihu zenu za kuanza mwaka. Wangapi wanatoa dhabihu ya kuanza mwaka? No wonder tunapigwa, tunasema tumepokea miaka, tunashangilia mwaka mpya umeingia, lakini mwaka hatufanyi wa maagano. Unafaa kuanza saa hii kujiandaa kupokea 2026 na uanze kuweka dhabihu yako ya mwaka ule. Kesha ile itafanywa hapa sio kesha ya kuja tu kurukaruka na kuimba na kupokea mwaka. Ni kesha mtu anafaa kuja na sadaka. Nimekuja kupokea mwaka wangu na nimekuja kufanya mwaka wa agano, na ninaunganisha agano hilo kwenye madhabahu ya Bwana. Praise the name of Jesus. Ninaona wengi wamekatwa wasisapoti madhabahu za Bwana. Ya kama huyo dada mmoja niliyekuta na kuja na jaribu kumuitisha 1000 hawezi nipatia. Nilisikia siku moja nimepigiwa simu. Naambiwa mchungaji, mchungaji, unajua yule mshirika wa kwako? Namwambia mgani fulani alikuwa anaelekea sijui wapi na ile Mercedes Benz yake, amepata ajali, ameua watu. Yeye ako kwa koma, ako Kenyatta. Pastor kimbia. Akasema sikimbii. Takuja polepole. Takuja polepole. Sikimbii. Sikimbii. Takuja polepole. Takuja polepole. Hawezi toa hata uitishe nini, hawezi. Akipata hatari, pastor, naomba ukimbie. Sikimbii. Nitakimbia, mimi nafuata Mungu. Mungu alisema watu wa agano sio wote. Pastor, kuna mtu akipatwa na kitu utapiga magoti hivi ulie, Mungu asikie. Kuna pastor mwingine, bishop rafiki yangu. Huyu bishop mshirika mmoja aliyekuwa ametumika kanisani, amezeeka akakufa. Lakini alikuwa mzee kabisa. Alipoaga bishop akaenda kuzikana. Na akaenda na hasira nyingi kuzikana. Aliposimama akasema, Bwana, nataka kusimama mbele zako ninapozika huyu dada mpenzi. Next time ukiingia kanisa langu kuchukua mtu mwingine uniulizange, ningekupatia hao na huyu hungechukua. Na tukue na wewe makubaliano na wewe Bwana, next time ikifika nikuchukua, usinichukulie kama huyu, uniulizange, niko na list ya wale unafaa kuchukua. Ha? Lakini si mtu kama huyu ambaye ametumika miaka yote, ungemuongezea miaka na uzee akae kwa kanisa. Hey, Bishop alizikana na uchungu, akasema watu kama hao sitaki kuzika hata kama amezeeka. Mtu wa maagano. Sio kila mahali pastor anaitwa anakimbia. Hata mchungaji ana watu wana agano na wao. Watu ambao wanakufa na yeye, wana injili na yeye, wana mambo wamemshikilia hivi. Praise the name of Jesus. Ambia jirani, rudisha moyo kwa madhabahu, rudisha moyo kwa madhabahu. Maana ni kama mioyo yetu imeondolewa. Madhabahu ni mahali pa kuwekewa mikono, kuombewa, lakini dhabihu zetu tumeziondoa kwa madhabahu. Madhabahu imekuwa nyepesi. Na sasa area hii mnapigana na nani? Mnapigana na wale nilikuja kuhubiria hapa Mtwapa. Nimehubiri kanisa hapo jioni, alafu nimepelekwa mahali hapo kwa hoteli fulani. Kulala tu nikasikia nimezungukiwa na watu. Hata sijalala. Nimezima tu stima nikasema acha nilale. Nikasikia watu wameingia. Nikasikia mwanamke ndiye aliongea akasema, huyu ndiye amekuja kutusumbua eneo hili. Nikauliza nani tena amekuja kwa nyumba yangu? Nikiendelea kuongea nikasikia mwanaume ameongea. Akasema, kwa nini umekuja kufundisha mambo baya area hizi zetu? Ndio tumekuja kwa nyumba yako. Nikamwambia karibuni, naitwa Apostle Murimi. Yeah? Nikasikia mama amesema, hebu shika kitanda saidio, wakainua. Hey, mama akasema ni kazito. Hey. Nikasema kwani huku mnadiriki na nini? Mimi sijaisikia vitu kama hizo. Ni kazito, ni kazito. Wakajaribu kuinua kitanda wakasema haka ni kazito. Tuachane naye twende. Ni kazito. Ni akina nani hao? Ni akina nani hao wanasema ni kazito? Huh? Nikuuliza nauliza nani huyo?
Ni madhabahu gani tunapigana nazo? Nini wanasema ni kazito? Ni ibada zile tumefanya, wameshindwa kufanya kazi yao. Hata huogopi, unawaambia mkwe na wakati mwema, mimi naitwa fulani, hata nimelala. Niliwaambia naitwa Apostle Murimi, nimelala. Mkwe na wakati mwema, endeleeni, mumefika. Wakasema ni kazito. Ukiondolewa hapa, ibada zako ni nyepesi. Mchawi atakubeberusha. Nisaidie karatasi yangu. Mchawi atakubeberusha. Yeah, atakubeberusha. Haraka baba. Haraka haraka. Yeah. Hata yule anajaribu kuanza ibada. Ndiye ametumwa hapa Kilifi. Hajui hata kufanya ibada. Anasema hapo kanajifanya kanaenda kanisa, kabeberushe, kabeberushe. Kanajifanyanga kameokoka. Beberusha. Kabeberushe. Kanajifanyanga ni kanajua kitu. Eh? Ibada zako ni funny. Hakajui kufanya ibada mbele za Mungu. Kabeberushe, kapeleke huko. Hiyo biashara anafikiria anafungua hapa. Ni nani huyo? Ati wameanza doa gani hiyo? Peleka. Kazi ni kapesi. Ni kapesi kanatoaga 50 bob na kanaenda kukula nyama ya 500. Kana abudingi tumbo yake na kichwa yake na gari yake ndio madhabahu yake. Akatoangi fungu la 10 kwa madhabahu yao. Na sisi tunachijanga mpaka, anasema tunachijanga mpaka watoto wa wenyewe ndio madhabahu yao ikuwe na nguvu. Hawa ndio washirika wale tuko nao siku hizi baba. Wepesi wa madhabahu, wepesi, wanapenda tumbo, wanapenda watoto, wanapenda mavazi, lakini madhabahu zao hakuna. Leta, ni zangu sio zako. Unafikiria ni zako, najua ni zangu hizi. Hey! Ni mshirika huyu. Huyu ni mshirika. Bishop. Washirika. Mshirika wa aina hii anaishi kuchukia Mungu. Maana anasema Mungu ni kama hayupo. Mungu yupo, lakini Mungu ni wa agano. Ukisikiza Apostle Kimani tunasema baba yetu wa kiroho, huyo ni baba mzuri. Anasema ameenda Dubai kununua gari. Sidi anasema kufika Mungu akamwambia don't buy that car. Enda ununulie na hiyo pesa. Nini? Enda ununue shamba la kanisa langu. Usiendeshe gari sahi. Ukisikiza Archbishop Harrison Ng'ang'a, baba yangu wa kiroho miaka yote, anasema Mungu alimwamrisha toa kila kitu kwa nyumba. Anasema miezi 6 waliketi kwa sakafu. Watoto wanamuuliza baba, viti ilienda wapi? Mpaka vitanda, kila kitu peleka kwa mchungaji wako. Mpaka vitanda wanalala chini hivi, chini. Sikiliza watu wakiongea, watu wa Mungu, ulize na hii ukuu ulitoka wapi? Ulitoka kwa maagano. Maagano. Haukutoka tu rahisi. Vitu zile wamefanyishwa na Mungu, vitu zile wamefanyishwa na Bwana za maagano, dhabihu, sadaka, ibada. Sasa washirika wengi wako hivyo, wepesi, wepesi. Unaweza beberushwa mpaka na mganga amejifunza last year. Na sasa Kenya kuko na shule ya wachawi. Kama hujajua, ukitaka kuwa mchawi kuna shule sasa. Unaingia miezi 6. Miezi 6 unafundishwa kila kitu vile inafanywa. Na wameongezeka, wako wengi. God have mercy. Say the Lord have mercy. Naomba Mungu akufungulie. Change your offering. Badilisha sadaka zako za madhabahu. Mama, kuna kiwango unafika hata miaka peke yake unaondokea sadaka za utoto. Miaka peke yake, ati Mungu amekufikisha miaka 50. Mtoto wa Sunday school anatoa 50 bob na bado unatoa 50 bob kwa madhabahu. Hata we haukomai. Ai, bado unatoa sadaka za watoto. Let's talk. Miaka peke yake umefikisha miaka 21, 25, 30 years. Wewe sasa ni mtu wa madhabahu. Ongeza nguvu kwa madhabahu yako. Miaka peke yake unaondokea sadaka zingine, unamwambia Bwana, sasa nimekomaa. I change the level of my offering. Change also my levels. Na sadaka ndio huinua viwango kwa madhabahu.
Naomba sadaka za hii madhabahu ziongezeke, ibada zetu zibadilike. Si kukuwa na watu wengi hivi. Kama hiyo ibada ya kwanza nimehurumia, nikasema Lord have mercy. Kama hii ndio sadaka tunatoa Kilifi, hata mtumishi wa Mungu umejaribu, lazima umejinyima sana, lazima umeteseka sana baba. Kama hii ndio sadaka, lazima huyo amejinyima sana sana, ndio afanye kazi kama hii, lazima amejinyima sana. Lazima sio wale pastor extravagant. Kama angekuwa extravagant, ni wale tunaita frugal men, from the word frugality. Frugal ni mtu ambaye anajinyima kwa ajili ya kazi. Ndio arebeshe madhabahu hivi, ndio kukuwe na microphone kama hii, lazima amejinyima sana. Asiishi tena maisha hiyo, tuinue viwango. Haleluya. Na Mungu amembariki na watu hawa, sio watu wachache. Hii kanisa haifai kuitanishwa na umaskini wala ufukara. Tunavunja hiyo madhabahu, nimetumwa na Bwana. Isiwahi kusikika hata harufu ya umaskini hapa. Luka tu nasema umaskini usisikike harufu yake. Na hata wale wataingia wasiturushie hiyo maroho ya umaskini. Wakija hapa tuwapokeze utajiri. Sema amen. Na utajiri wa Mungu, nimalizie kwa hiyo. Najua tuko na time jioni. Utajiri wa Mungu hupita kwa maagano. Deuteronomy chapter 8 verse 18. Utajiri hupita kwa maagano. Utajiri wa madhabahu. The Bible says you shall remember the Lord your God, for it is he that gives you power to get wealth. Watu wengi hufikisha hapo, lakini vizuri kumaliza hiyo verse. Inasema that he may establish his covenant which he swore unto your fathers as it is this day. Kama ilivyo leo, athibitishe agano, awapatie utajiri. Yes, wakati Mungu anafanya agano na wewe, umaskini bye bye. Mungu sio maskini. Mungu ni mwingi wa ukarimu. Lakini kuna kitu Mungu hapendi, uchoyo. Hebu can I show you something? Biblia inasema Proverbs 11 verse 24 inasema kuna mtu hushika. Hebu angalia vile watu, mimi naweza kukufundisha mpaka hatua 10 za kukua maskini kama unataka kuwa maskini, si kutajirika. Look at this, moja ni kuwa mchoyo. Biblia inasema kuna mtu uskata. Yeye ni mtu anapeana. Anapenda kupeana, anapenda kupeana. Is a giver. Anaskata, lakini Biblia inasema shall and increases, ataongezewa sana. Na kuna mwingine mchoyo anashika hivi, anafikiri ndivyo atatajirika. Mbele za Mungu ukishika hivi, Biblia inasema it leads to poverty, inaingiza mtu kwa umaskini, uchoyo. Na kama kuna mahali watu wachoyo ni madhabahuni, kanisani. We hujui, we hujui. Kule nje watu wanasemaga nunulia huyu wewe apewe. Nilienda siku moja hoteli moja kubwa hapa Kenya, hata sina sikubali Nairobi. Na nilipokuwa niko na mfanyakazi pale, rafiki yangu. Hebu niangalie dakika moja. Yule rafiki yangu nilipofika, wazee wakakuja kama wanane wameketi hapo. Nikasikia wameitisha kitu, akasema huyo ni manager, akasema wapatiwe, wapatiwe, wapatiwe. Waliitisha kawaini fulani, kawaini fulani, wanakunywa hapo kwa hiyo meza. Huyo mzee akaniambia, Apostle, unajua hiyo wine wameitisha ni ya pesa ngapi? Nikamwambia mimi sijui, maana sikunywangi. Akaniambia hiyo bottle inatokaga 42,000. Na wote wanane wameitisha kamoja kamoja. Na akaniambia wataongeza. Hiyo trip moja hivyo ni 3 something thousand, over 300,000. Na mmoja wao ndiye anasema wapatiwe, ni marafiki zangu. Kwa meza moja hivi, mara moja trip moja ya kukunywa wako kamoja ni over 300,000. Akaniambia kanisani kuona kitu kama hii. Angalia ile ukarimu iko hapo. Na ni mzee mmoja anasema wapewe. Hata hivyo tumeambiwa mchele ni ya 100. Utaona kuna mtu hawezi kukubaia. Ni ya 100, lakini kubaiwa na mtu kuja tukakule mchele, nitakununulia very hard. Atakuja tukakunywe soda, tusiende kuja tukunywe. Utakuta ile sijui, hebu uliza jirani nini mbaya na sisi? What is wrong with us? Mimi naongea kitu ya real ile inafaribu kanisa. Mtu mmoja hapa akitangaza harusi, badala ya kusapotiwa, unasikia kuna watu wanampiga.
Mtoto wetu akisema anafanya harusi hapa, watu wanafaa kutokea wamsupport, harusi ikuwe kubwa, tutoe pesa, sisi ndio tutakuja kukula kwa hiyo harusi, sio kumpiga mmoja wetu. Uchoyo, nazo pesa zimetoroka. Kama tena kuna mahali hakuna pesa ni hapa. Kama hakuna pesa hapa, ati hapa niseme nataka milioni 1, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 6. Hawa wote wako hapa 1 2 3 4 5, hawa ni 25. Hata ukiwaitisha milioni 1 hawa 25 watoe wapi? Ai. Hata ukiongezea hii row pale hapa useme tunataka milioni 1, sio kule nyuma, hii row hapa chini wote over 100 people tunataka milioni 1. Utaona kitu hujaiona. Utaona mtu ameanza kujikuna mpaka kule hakufai saa hiyo. Sijui sasa kujikuna kunatokanga wapi eh. Ni kweli mimi naongea ukweli wa kanisani na nitakwambia kile kimetusumbua tulipookoka, uchoyo ulituingia. Wacha nione mtu kwa hii kanisa anasomesha mtoto wa mtu hana kitu. Unasomesha huyo mtoto wa maskini fulani. Don't pastor usiinue, maana pastor atainua. Ni mtu mmoja tu, 1 2, watu wawili tatu wanasomesha watoto. Yes. Kuona mtu anafanya kitu cha wema, anasema nitasimama na huyu mtoto, nitajengea huyu mama nyumba. Jaribu hiyo leo. Nilifundisha hivi kwetu, mzee mmoja wa kule kanisani, nilipofundisha vitu hizi akasema, oh, na si yule mzee anaishi vibaya wa kwao, neighbor wa kwao anakaa punguani kwa akili, anaranga mahali kwa mabati chini. Akaenda akaanza kumjengea nyumba. Akienda kuijenga hivi, akaitiwa project hapa Mombasa. Aliniambia ile project ilimpea pesa in millions kabla hajaanza kuijenga. Kuamua tu akaanza kujenga, akaanza kuitiwa maproject makubwa. Mungu akiona vitu kama hizo anakuinua. Lakini uchoyo naye, tunavunja hiyo roho hapa ya mia mia, ni sadaka tunaleta mia mia, 50 50, mia mia, mia mia, mia 50. No wonder tunaikuja hivi na tunainyonga na tunainyonga, tunainyonga. Unainyonga, ai kai. Lakini Saron wakilipa, hey, na nguo hizi unaona wamevaa, analipa fudi. Hebu nikuhesabie ni ngapi? Ni 3,000. Sawa, ndio hii umeihesabu, hebu hesabu. Lakini kanisani anaifinya, anaifinya. Nakemea roho ya uchoyo kwa jina la Yesu. Ai, Biblia inasema huyo hushika hivi hivi atakuwa maskini. Maskini, poverty. Lakini angalia mstari huo mwingine. Biblia inasema a generous. Can you change the version? New King James Version. A liberal soul, a generous soul. Mtu mkarimu atafanywa tajiri. Mkarimu atatajirika. Mkarimu atatajirika. Naomba roho ya utajiri uifungulishe kwa ukarimu, na uchoyo unaanza kuisha kutoka kwa madhabahu kwa jina la Yesu. Kama kuna mali hivyo tumeketi kwa ibada hapa, tunafaa kutoa millions of money kwa ibada. Sunday tukikuja millions of money. Wacha hiyo shamba unasema utanunua kubwa hata kushida hiyo. Yes. Utanunua matruck, unafanya crusade ukiwa hapa, unaifanya mpaka Kilifi, Kisumu. Yes. Unaleta crusade Nyeri na kupokea. Nasema we are receiving a senior man. Unaanza kuuza mwili wa Kristo. Yes, unaanza kuuza mwili wa Kristo. Lakini huwezi kuuza mwili wa Kristo bila utajiri. Utawezaje baba? Utaenda wapi? Na sasa miaka ndio inakimbia. Ndio na wachungaji wengi wanainama hivyo kama hawajafanya kitu. Si kwamba hawakuwa na mafuta, walikutana na wachoyo.
Na ukiona pastor amevutiwa watu kama hawa wamevutwa kwake, ni kumaanisha ana mafuta.
This man is anointed. Hiyo ishara tu moja imesema he is anointed. Tuondoe roho ya uchoyo. Tunaikemea kwa jina la Yesu. Sema amen.